Hicho. Tumeiona Wakorintho wa kwanza 10 na ule mstari wa 21. Sema na mimi maneno haya. Sema kwa kila mtu, tamka, sema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Maanake kama Bwana ana meza na shetani ana meza. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo shetani ni roho na Bwana ni roho. Kwa kama Bwana ana meza, hiyo meza ni ya kiroho, kwa sababu mmiliki wa hiyo meza ni roho. Lakini jambo nalotaka ulione, hamwezi kushirikiana kati ya meza ya Bwana na meza ya mashetani. Maanake kazi mojawapo ya meza ni kukuingiza katika ushirika aidha na Mungu au shetani. Kwa hiyo kama meza ina sehemu kubwa ya kukuingiza kwenye hatima ya namna hiyo, unachotakiwa kujua, hii meza unayoenda kushiriki huwa ni ya nani? Sasa ngoja nikusaidie. Katika ulimwengu wa roho, Mungu na shetani wote wanafanya kazi kwenye mifumo inayoitwa mifumo ya kifalme. Kwa chochote kinachohusisha kula chakula, narudia, chochote kinachohusisha chakula katika utendaji wa kiroho lazima kiko juu ya meza. Swali linatakiwa lije ni hili: hicho chakula unachoshirikishwa kimeandikwa wapi kibibilia? Je, ni andiko gani linaloelezea Sanga aweke bagia za dengu hapa halafu niwashirikishe? Ni andiko gani linalosema Sanga aweke keki ya upako halafu nikushirikishe? Kwa hiyo unaweza kupata picha kwamba kama kuna meza ya Bwana, pia kuna meza ya mashetani. Kama meza ya Bwana inabeba mkate na damu, meza ya mashetani inaweza ikabeba vinginevyo. Mwenye ufahamu na